Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza twarejesha shukurani kwa anayestahiki kushukuriwa, naye si mwingine ni Allah jalla jalaluhu, na vile vile twamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nabiyu rahma, nabiyu shafaqa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim ukisoma utakuta katika aya nyingi utaona Mwenyezi Mungu akwambia watlu alaihim naba Nuhin, maana yake wasimulie juu yao viswa vya Nuh. Na Mwenyezi Mungu alituambia, kwa sababu ni amri katika Qur'an, Mwenyezi Mungu alituambia faqsusul qasasa, akimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasimulie viswa. Viswa ndio vitakavyotufanya sisi baada ya kufahamu watu fulani walikuwa kadha, watu fulani walikuwa kadha, vile viswa ndio vitakavyotufanya sisi tukakumbuka kwamba na sisi tukifanya kama wale wanavyofanya, basi na sisi tutaadhibiwa mfano ule, tutageuzwa mfano ule, tutageuzwa sampuli fulani waliogeuzwa wale. Fakhsusul qasas, Mtume akamwambia wasimulie viswa. Ndio maana tupata katika Al-Qur'ani kuna viswa vingi sana ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia sisi kwa ajili ya ibra, kupata ibra na kuchukua mazingatio katika viswa vile. Lakini miongoni mwa viswa vikubwa ambavyo vapatikaniwa katika Al-Qur'anul Karim ni kisa cha Al-Isra wal Mi'raj, ambacho kisa hiki cha Israi wal Mi'raj kilitokea mwezi huu katika tarehe 27. Tarehe 27 ndio hiki kisa kilitokea cha Mtume kutolewa Masjid al-Haram kutoka Makka mpaka Masjid al-Aqsa, na kutolewa Masjid al-Aqsa kupelekwa mpaka mbinguni kwenda kukutana na Mola wake mlezi. Kwa hiyo kisa cha Israi wal Mi'raj, na leo tuko katika mwezi wa Rajab, ikiwa leo ni tarehe 19. Leo ni tarehe 19, zimebakia siku kadhaa ili tuingie katika tarehe ya 27, ili zile tarehe ambazo Mtume wa sallam alichukuliwa akapelekwa Israi na Mi'raj. Kwa hiyo kwa kuwa mwezi huu wa Rajab ndio mwezi wake, tukapendelea na sisi tukizungumze kisa cha Israi katika ma yataallaqu, yale yanayofungamana na kisa cha al-Isra. Kisa cha Isra, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kisa kirefu sana na ni kisa ambacho ndani yake kuna mingi yalitokea, kuna mingi yalitokea, lakini inshallah itakuwa ni silsila. Tutazungumza ma yataallaqu leo Inshallah Mungu akitupa fursa kesho tuzungumze mengine yanayofungamana, tuzungumze, tuchukue nukta moja moja katika yale ambayo kwamba yafungamana na kisa cha Isra, yale ambayo kwamba yametokea mtume ameyaona katika hiki kisa cha al-Isra. Safari ya Isra na Mi'raj. Isra ni safari ya mtume alipotolewa Makka kupelekwa mpaka Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa. Hii ndio Isra, kutoka Makka kuenda mpaka Masjid al-Aqsa. Safari hiyo, kipande hicho ni Isra. Mi'raj ni mtume za sallam kutolewa Masjid al-Aqsa kupelekwa mpaka mbinguni kwenda kukutana na Mola wake. Hiyo ni safari ya Mi'raj. Sasa katika safari ya Isra hapo kuna mingi mingi sana ambayo yametokea, mtume ameyaona, ambayo kwetu sisi ni mazingatio, kwetu sisi tutakaniwa tuchukue, kama tulivyoambiwa fakhsusul qasasa, wasimulie viswa. Kwa hiyo na miongoni mwa kisa kikubwa ambacho mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura nzima akaiita Suratul Isra, kwa sababu ya tukio kubwa la mtume kupelekwa kutolewa Makka na kupelekwa Masjid al-Aqsa, al-Isra, ikaitwa Suratul Isra. Na Mwenyezi Mungu akaanza katika sura hii na kujitakasa yeye mwenyewe, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Mungu Allah ametakasika yule ambaye kwamba ametakasika yule ambaye kwamba asra bi'abdihi, alimchukua mja wake, na abdihi kumchukua kwake ni kumchukua jisman wa ruhan, kumchukua yeye mwenyewe kamili, sio kwamba ilikuwa ni ndoto mtume akiota, la, ni mtume kumchukua, ni mtume kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe, kupelekwa haswa yeye mwenyewe jisman wa ruhan, yani yeye mwenyewe kiwiliwili chake na roho yake kupelekwa, sio kwamba alikuwa amelala akaota, alipelekwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametakasika na ni mkubwa, na sehemu yoyote ukiona Mwenyezi Mungu ameanza na subhana, basi jua tukio hilo ni kubwa sana, la hitaji mazingatio makubwa sana tukio hilo. Asra biabdihi lailan, mtume akapelekwa usiku, min almasjid alharami, kutoka Makka ila almasjid alaqsa, mpaka Masjid al-Aqsa, Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa. Linuriyahu min ayatina, lengo na shabaha ni nini? Linuriyahu min ayatina, kila alichokiona Bwana Mtume za sallam njiani ndiyo malengo ya mtume kuchukuliwa kutoka Isra, kutoka Masjid al-Harami mpaka Masjid al-Aqsa, kutolewa Masjid al-Aqsa kupelekwa Mi'raj mbinguni. Linuriyahu min ayatina, lengo na shabaha aonyeshwe kila alichokiona njiani, basi ni katika min ayatina, alama zetu, miujiza yetu, ishara zetu. Basi linuriyahu min ayatina, tupate kumuonyesha kutokamana na miujiza yetu, kutokamana na alama zetu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, katika hiki kisa kama tulivyosema, kina mambo mingi na kina malengo mingi sana. Na miongoni mwa malengo hiyo linuriyahu min ayatina ni kwa sababu ya sisi, mtume akionyeshwa aje tutuambie sisi ameona kadha, kaona kadha, kaona kadha, kaona kadha. Lakini leo tutashika moja miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyaona katika njia yake alipokuwa yuaenda safari yake ya Isra. Hii safari ya Isra hapa kutoka Makka mpaka Masjid al-Aqsa, hii sehemu hii Mtume aliona mingi sana, lakini leo twashika moja, kesho tushike lingine, tushike lingine, tuangalie katika yale aliyoyaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume na sahibu wake Jibril walipokuwa wameanza safari, mwanzo mwanzo wa safari, wakati wako katika buraki, katika yule mnyama alioletewa Bwana Mtume sallam kwa ajili ya kumsafirisha Bwana Mtume sallam, Mnyama yule ambaye ana sifa nyingi sana na ni nzuri nzuri sifa zake. Alipokuwa Mtume sallam yuwaenda spidi na yule mnyama na yuko na sahibu wake, mwalimu wake, Sayyidina Jibril, mara ghafla Mtume kuangalia nyuma akamuona ifritu min aljinni. Ifritu min aljinni, Iblis, sheitan au jini, wale majini wachafu, majini waovu wale, akawa yuwamfuata na huku ameshika kinga cha moto, kijinga cha moto, yuwamfuata nacho kile kijinga cha moto kwa ajili ya kutaka kumdhuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sababu siku zote mtu muovu hapendi kumwona mtu mwema yuwafanya jema, na ile safari ilikuwa ni safari ya mambo mazuri matukufu. Sasa alipomuona yule ifrit akajua hapa kuna jambo. Sasa akaanza kumfuata na kumfukuza na kijinga cha moto kwa ajili ya kumdhuru na kwa ajili ya kumfanyia ubaya. Mtume kila akiangalia nyuma amuona yuwaja mbio spidi, kila akiangalia nyuma Rasulullah amuona yuwaja. Sayyidina Jibril alipomuona yule ifritu min aljinni akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hela nisikufundishe? Sasa Mtume sasa aliuliza ni nani yule ambaye yuwaja na kinga cha moto? Akaambiwa yule ni ifritu min aljinni, na yuwakutaka wewe kwa ubaya, lakini usijali, na maneno mimi nitakufundisha maneno machache. Hayo maneno lau utayasoma utayasema, ataanguka chini na kinga chake cha moto kile kitaweza kuzimika, hatakufuata tena. Mtume akamwambia bala, nifundishe, niyajue, niyahifadhi, niyaseme ili anisaidie. Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam ndo akamfundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia sema maneno haya. Maneno yenyewe ni haya, akaambiwa aseme a'udhu biwajhi llahi alkarim, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, sawa wala fajir, min sharri ma khalaqa wa dharaa wa baraa wa min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri wa baraa wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitna al-layli wa min sharri fitani al-layli. Akafundishwa maneno haya ambayo tumeyasoma sisi kwa kuyaangalia. Akafundishwa maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Sayyidina Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasoma, akaanza kuyasoma a'udhu biwajhi llahi, a'udhu biwajhi llahi alkarim, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, mpaka mwisho wa haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasoma. Baada ya kuyasoma kumaliza, yule afritu min aljinni akaanguka chini na kijinga chake cha moto kikazimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundishwa maneno haya, na haya maneno ni makubwa. Na ndugu zangu wa Kiislamu, hili ndio tutakaloliangalia kwa leo, la haya maneno aliyofundishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfano wa haya ni mingi, kwa sababu mfano haya ni mingi na shari ni nyingi. Kuna shari za majini na kuna shari za binadamu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa zile muawidhati. Kwa nini akapewa zile muawidhati? Mtume alipewa muawidhati kwa ajili ya kujilinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muawidhati yani qul a'udhu birabbin nasi, qul a'udhu birabbil falaq, kwa ajili ya kujilinda na shari za binadamu na kwa ajili ya kujilinda na shari za majini. Ukisoma qul a'udhu birabbin nasi ile utaona qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi. Kina nani hao ambao kazi yao kuwasumbua watu na kuwashawishi katika vifua vyao na kutia vitu na kuwafanyia ubaya? Minal jinnati wannasi, kutokamana na majini na watu. Majini na watu hawa ndio sana waandama watu katika ubaya. Kuna majini waovu Na kuna watu pia binadamu ambao ni waovu, hujigeuza. Sasa vilima kama hivi wewe ukivisoma, vilima kama hivi vinakulinda kutokamana na shari za majini na vinakulinda kutokamana na shari za binadamu, zinakulinda. Na haya kama tulivyosema, mfano wa haya ni mingi na yametokea sana. Angalia Nabii Suleiman. Nabii Suleiman safari moja yuwasafiri, wakati yuko katika njia zake yuwasafiri, mara ghafla akiangalia nyuma akutana na kiumbe cha ajabu, akutana na kiumbe cha kutisha kabisa. Nabii Suleiman hajawahi onapo kiumbe kama kile, mfano kama ule. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam akaanguka chini, akazimia, pote anafahamu hichi kiumbe kilikuwa kibaya, yani kilikuwa chatisha kiasi gani mpaka Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam aanguke chini na azimie. Nabii Suleiman akaanguka chini akazimia. Alipopatwa na fahamu kuangalia hivi, amwona mtu amemsimamia. Mbona watisha sana mtu huyu? Akamuuliza, wewe ni nani? Nabii Suleiman amuuliza yule mtu. Yule bwana akajibu akasema, mimi ni jini, tena ni katika majini subiani. Mimi ni katika majini subiani. Nabii Suleiman akataka kufahamu kazi zako wewe ni zipi, wewe kazi zako ni zipi? Akasema yule jini subiani kumwambia Nabii Suleimani, akasema, waona wale watoto wadogo ambao kabla hawajafikia umri wa kutembea, wale wenye kufa, wale watoto wadogo wenye kufa kabla ya kufikia umri wa kutembea, mimi jini subiani ndo ninaofanya vile, mimi ndo ninayesababisha wakawa wale watoto wadogo watapoteza maisha yao, watakufa kabla ya kufikia umri wa kutembea. Mimi jini subiani ndo ninayesababisha kwa mwanamke ambaye kwamba ni mjamzito, nikaingia na nikaupoteza, nikaharibu mimba yake. Na mimi ndio ninayesababisha jini, mimi subiani ndio ninayesababisha baadhi ya wanawake wasipate mimba kabisa na baadhi ya wanaume wasizalishe kabisa. Mimi jini subiani. Akataja matatizo mingi ambayo kwamba yule jini subiani yuwayafanya matatizo kama haya. Lakini baada ya kumwambia Nabii Suleimani yote haya, kisha akamwambia Nabii Suleimani, lakini nitakufundisha kitu, nikufundishe dua ambayo ukiisoma hakuna jini subiani wala hakuna jini bahari wala hakuna jini simba wala hakuna jini yoyote ambayo kwamba ataweza kukukurubia na kuweza kukudhuru kwa aina yoyote. Akamfundisha dua maarufu, akamwambia sema bismillahir rahmanir rahim wa haqqillahi alwahid alahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akamfundisha maneno haya, akamwambia haya maneno lau utayasoma hakuna jini yoyote mwovu atakayekukurubia. Maneno haya lau utamsomea mtu mwenye mimba, basi mimba yake hakuna chochote, kiumbe chochote ambacho kwamba kitaweza kuharibu mimba ya mwanamke kama huyo au ya mwanadamu kama huyo. Hakuna kiumbe chochote kitaharibu mimba yake. Na maneno kama haya ukiyasoma kwa mgonjwa yataweza kumtosheleza na hataweza kudhurika mgonjwa yule ambaye kwamba amepatwa na masi, amepatwa na shari ama amepatwa na sihri, hatoweza kudhurika. Akamfundisha huyu jini Subiani, akamfundisha Nabii Suleimani haya maneno bismillahir rahmanir rahim wa haqqillahi alwahid alahad alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu zangu wa Kiislamu, hizi adiya ambazo twazijaribu kuzisoma hizi, ikiwa mwanadamu ama Muislamu atashikamana nazo, kwa hakika utaweza kuepukana na kunusurika na shari za hivi viumbe hawa maifrit min aljinni, hawa utaweza kuepukana na shari zao. Kama tunavyojua ulimwengu huu tunaoishi ni ulimwengu mbaya sana. Kwanza binadamu kwa binadamu hawapendeleani kheri, alafu wachana na binadamu, njoo kwa hivi viumbe ambavyo ni majini. Kuna waovu katika majini na hao ndio wabaya sana. Hakuna kitu kibaya kama wewe kitu ambacho kwamba cha kuona wewe, lakini wewe hukioni, chaweza kukuzunguka wewe kwa njia yoyote na kikaweza kukudhuru. Kwa ajili hiyo, ikiwa utaweza kusoma hizi dua kama ile dua Mtume aliyofundishwa ile wakati alipomwona yule ifritu min aljini Sayyidina Jibril akamfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ile dua, Muislamu akiwa atalala na aisome dua ile, basi usingizi wake utapita vizuri na atalala kwa amani kabisa bila ya kufuatwa na kubabaishwa na kiumbe chochote kibaya. Na hizi dua zote hizi pia lau utashikamana nazo utaepukana na shari za hawa majini. Tukimaliza, Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, wakati mmoja Mtume sallam alimwakilisha azilinde mali, alinde katika nyumba ya vyakula, alinde mali katika vyakula, alinde Sayyidina Abu Huraira. Lakini wakati katika usiku wake, wakati walinda mali zile ambazo amekabidhiwa na Bwana Mtume za sallam, mara usiku amuone mtu ameingia, akawa yule mtu yuachota katika zile mali, yuatia kwenye mfuko, yuachota yuatia kwenye mfuko. Mtume na Sayyidina Abu Huraira akamshika yule bwana, amwambia wewe ni nani, wafanya nini hapa? Yule bwana akaanza kulalamika, niache mimi nina watoto, mimi naangaliwa, tafadhali niache, sitorejea tena. Sayyidina Abu Huraira akamwacha akaenda zake. Wakati amemwacha ameenda zake, ilipofika asubuhi Mtume sallam akamwambia, mafala asiratka albariha, yule mateka wako jana uliyemshika alikwambia nini ama ulimfanyaje? Sayyidina Abu Huraira akasema, kumbe umepata habari, wajua ya Rasulullah? Ambaye anafahamu. Akamwambia yule bwana alikuja kuchota mali, lakini akalalamika akasema ana watoto nini na nini, mimi nikamsamehe nikamwacha. Mtume sallam akamwambia ni mrongo, atarudi tena huo usiku wa leo. Mtume akaenda zake. Sayyidina Abu Huraira asema siku hiyo sikulala usiku wake, kwa sababu alisema ni mtume, na mtume akisema jambo lake ni kweli. Alisema ni mtume, asema sikulala mimi, ikawa nasubiri tu nimwangalie yule mtu atakuja. Mara ghafla amuone yule mtu yuaja tena, akaja akaingia yuachota mali yule bwana. Mtume na Sayyidina Abu Huraira akamshika tena mara ya pili, akamwambia sikiza, nitakupeleka kwa mtume, wewe mwizi wa mali, nitakupeleka kwa mtume. Yule bwana kawaida yake kama alivyolalamika jana, kazidi kulalamika leo, niache mimi, sitorudi tena, wallahi hii ndio mara ya mwisho, sirudi tena mimi. Sayyidina Abu Huraira akamsamehe akaenda zake. Mtume asubuhi kuja kumsalimia Sayyidina Abu Huraira, kumsalimia Sayyidina Abi Huraira, akamuuliza swali lile lile, je, yule mateka wako ulimshika usiku wa jana alikwambia nini na ukamfanya nini? Sayyidina Abu Huraira akasema alilalamika kama kawaida yake, alilalamika akale maneno mingi sana akazungumza, nikamhurumia, nikamsamehe, nikamwambia nenda zako usirudi tena, na amechukua ahadi ya Rasulullah kwamba haturudi tena. Mtume akamwambia atarudi, ni mrongo, atarudi. Sayyidina Abu Huraira akasema leo nitamsubiri, leo nitamsubiri, na akija nitahakikisha nimemfunga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aje amuone. Kweli Sayyiduna Abu Huraira akakaa macho, yuamsubiri amuone yule bwana, akimuona ili amshike vizuri amfunge. Wakati amekaa katika kulinda zile mali, mara ghafla amuona tena mara ya tatu yule bwana usiku huo ameingia, aiba zile mali, achukua atia katika chombo. Sayyiduna Abu Huraira akamwambia, leo hutoniponyoka wala hutonidanganya kwa maneno yako, leo moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambaye yeye ndio alinikabidhi nizilinde hizi mali, sitokuacha kwa maneno yako, nitakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akalalamika, lakini alipoona kulalamika kwangu hapa mimi sitofaulu, akamwambia, sikiliza, mimi kuna kitu nitakufundisha muhimu sana. Kitu hicho nikikufundisha hakuna mbaya yoyote, kiumbe chochote kibaya ambacho kwamba kitaweza kukudhuru wewe. Sayyidina Abu Huraira akamwambia, haya, nifundishe, niambie, wanifundisha nini wewe? Yule bwana akamfundisha Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Abi Huraira akamfundisha Ayatul Kursi.
Akamwambia, akamsomea Ayatul Kursi mwanzo mwisho, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa fil ardi wala ile Ayatul Kursi akamsomea mwanzo mwisho, maarufu Ayatul Kursi, akaisoma mwanzo mwisho. Alipomaliza kuisoma nani, Sayyidina Abi Huraira akamwambia handa zako, akamwachia akamsamehe. Ilipofika asubuhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja, kawaida yake akamuuliza, je, yule mateka yako ulimshika ulimfanya nini? Sayyidina Abu Huraira akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli alikuja kama ulivyoniambia, na nilijua atakuja kwa sababu umesema, nilijua atakuja, lakini alipokuja nikamshika sawa sawa na nikamwambia sikuache leo, tukupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Rasulullah alinifundisha maneno, akaniambia haya maneno nikiyasema hakuna mbaya yoyote atanikurubia mimi ama atanidhuru, hakuna jini lolote hakuna ambalo litaweza kunibabaisha na kunidhuru. Amekufundisha maneno gani? Amenifundisha Ayatul Kursi, amenifundisha Ayatul Kursi. Akaisoma Ayatul Kursi, akamwambia kwa hakika hicho alichokufundisha ni cha ukweli, hakina shaka, la mushkila fihi, hakina mushkili ndani yake alichokufundisha, lakini huyo aliyokufundisha mwenyewe huyo ni mrongo. Kisha akamuuliza, wamjua ni nani ambaye kwa siku tatu ilikuwa akija akikuibia chakula, akichukua chakula, wamjua ni nani? Sayyidina Abu Huraira akamwambia simjui, mimi najua ni mtu tu. Akamwambia la, si mtu yule, nahu sheitani, yule alikuja ni sheitani yule, na ni mrongo kama kawaida yake. Kwa hiyo wewe siku tatu wakutana na sheitani. Kwa hiyo Mtume Sayyidina Abi Huraira lakini akafundishwa Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni miongoni mwa vilma au ni miongoni mwa aya ambazo kwamba zapatikaniwa katika Qur'ani. Lau utazisoma, uwe walala ukisoma, uwe watembea ukisoma, uwe utasoma ujilinde na viumbe vibaya kama majini, ujilinde na viumbe vibaya kama binadamu ambao kwamba hujigeuza usiku, basi hakuna kiumbe kitakukurubia wala kitakachoweza kukudhuru kwa sababu ya Ayatul Kursi ukiisoma kama alivyofundishwa na Sayyidina Abi Huraira. Akafundishwa pamoja na kuwa aliyomfundisha ni mrongo, lakini aliyomfundisha yale maneno Ayatul Kursi ni hakika, ukiyasoma hautoweza kudhuriwa na kiumbe chochote. Iliyo ndugu zangu wa Kiislamu, safari ya Israi na Miraj, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika safari hii ni wakati Bwana Mtume sallam yuwaenda na Sayyidina Jibril, kwanza mwanzo mwanzo akaanza kukutana na huyu ifritu minal jinni, ifritu minal jinni, katika majini wabaya, akakutana naye akamuona. Lakini baada ya kumuona, wakati wamfuata na kinga cha moto, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundishwa na Sayyidina Jibril, akafundishwa maneno haya ambayo kwamba tumeyasoma: a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir. Mwanzo mwisho akamfundisha maneno maarufu yale, akamfundisha mwanzo mwisho, na yule ifritu min aljinni akaweza kuanguka na kinga chake cha moto kile kikaweza kuzimika. Basi ndugu zangu wa Kiislamu, katika viswa vikubwa ni kisa cha Al-Israi wal Mi'raji, na leo tumetabaruku na hii safari ya Israi na Miraji mwanzo, na tumetabaruku na tukio hili. Mwenyezi Mungu inshallah taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.